Wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeamrishwa nisimame mbele yenu na kuweza kutamka chochote. Kwa hiyo ni wajibu wangu kuitika wito huu wa amri, na lau sio kuitika itakuwa sio vyema kiadabu, lakini nitamke yaliyosema kwa muda mfupi, ni maneno machache, lakini yana faida kubwa sana. Kwa hiyo ni nasaha ambazo zimejitosheleza, lakini shekhe kwa mapenzi yake ametaka na mimi nisimame tu na niseme kidogo. Sasa asema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sakhiyu shajaratun min ashjari al-janna aghsanuha mutadalliyatun fi dunya faman akhadha bihusnin minha qadahu dhalika alhusnu ila aljanna walbukhlu shajaratun min ashjari an-nar aghsanuha mutadalliyatun fi dunya faman akhadha bihusnin minha qadahu dhalika alhusnu ila an-nar. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ukarimu. Ukarimu ni kinyume cha ubakhili. Kwa hiyo ukarimu ni ule utoaji, na utoaji hapa hujabainishwa na hadithi ni utoaji wa aina gani. Kwa hiyo as-sakhiyu ni kila utoaji, ima utoaji huo ni wajibu au utoaji huo ni sunna, kwamba twahabarishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utoaji shajaratun min ashjari aljanna, utoaji ni mti miongoni mwa miti ya peponi. Sasa wewe kule kutoa mali yako, kwa hiyo utoaji ule ni kama vile mti uko peponi. Ima ni zaka umetoa, ima ni sadaka umetoa, ima ni ilmu umetoa, ima ni mawazo umetoa, ima ni fikra nzuri umempa mwenzako, wafananishwa na mti ambao umo ndani ya pepo. Na tunaposema pepo inafahamika kiakili ni kitu gani? Ni starehe ya wacha Mungu iliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa kwa nukta hii, Sheikh mwishoni mwishoni amegusia habari ya zaka. Ndugu Muislamu ambaye umeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kipato ambacho chafika kiwango cha zaka, ujue ni lazima utekeleze faradhi hii ya zaka. Zaka ima ya nafaka Naposema nafaka ni jumla ya vyakula vyote: mahindi, udo, mpunga, kunde, mbaazi, igo, kila aina ya kile kinachofanywa chakula, maharage na kadhalika. Lakini pia kuna zaka ya mifugo: ng'ombe, mbuzi, ngamia na kondoo. Kidogo wengi wameghafilika kwenye zaka ya mifugo, na kwenye zaka ya nafaka tunajitahidi, lakini walio wengi wameghafilika kwenye zaka ya mifugo. Kwa hiyo unaporuzukiwa mali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba mali ile aliyokupa ni Allah, sio kwamba ile mali uliyoipata ni kwa fikra zako, kwa kujitegemea wewe mwenyewe. Aliyekuruzuku na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na naye kutaka hivyo tena ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inapofika mali kiwango hicho, hujafanya hivyo, unakula riba. Na habari ya riba imeshaelezwa kwenye Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio jambo jema, hasa kwenye zaka ya nafaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ni khamsatu awsuqi, ni wasku tano. Zikishafika zile wasku tano, basi kiwango cha zaka kimeshafika kiwango kile cha kwanza. Lakini wasku ni kitu ambacho au ni chombo ambacho kinajaa kilo 150 wasku moja. Zikifika zile wasku tano, kwa hiyo kuna kilo 750. Sasa kilo 750 utatoa fungu la 10. Hilo fungu la 10 tunaipataje? Unazidisha au unagawanya 750 gawanya kwa 10, inatoka 75. Ile 75 zitakuwa ni kilo kwa kilo 750. Sasa lile ndiyo fungu la 10. Ile sio haki ya kwako mkulima, itakuwa ni haki ya yule aliyestahili kupewa zaka, maskini, fukara na kadhalika. Kwa hiyo hiyo 75 inakuwaje fungu la 10? Umesema 750 gawanya kwa 10, jawabu ni 75. Sasa ile 75 ili iwe fungu la 10, utajumlisha 75 ya kwanza, jumlisha 75 ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya tisa, ya 10 inakuja 750, ndiyo fungu la 10. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa sisi wataalamu wa kilimo, kilo 750 zinaweza zikawa ni gunia 8 pengine au 7, zikiwa na kilo zaidi hata gunia 6 kama zitafika kiwango hivyo. Na unaweza kukuta gunia lina kilo 130 na 25 na ngapi na ngapi. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu